Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo tunakusogezea kile ambacho kinajiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Kama ambavyo tunajua, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wengi au na dunia nzima hatimaye kimefanyika hapo jana siku ya Ijumaa, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hatimaye walikutana huko Alaska kwa ajili ya mazungumzo ya kutatua vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini pamoja na masuala mengine. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin waliondoka pamoja kuelekea kwenye ukumbi wa mkutano katika gari la kifahari la kiongozi wa Marekani baada ya kusalimiana kwenye uwanja wa ndege wa kituo cha kijeshi cha pamoja cha Elmendorf Richardson huko Alaska siku ya jana Ijumaa. Wawili hao walisalimiana kwa kupeana mikono na kutembea sambamba kwenye zulia jekundu kabla ya kuingia kwenye gari hiyo la kifahari. Gari la kifahari la rais wa Urusi Vladimir Putin lilikuwa likisubiri karibu, ishara ya kwamba hakukuwa na makubaliano ya awali kwamba wangesafiri pamoja na mwenzake wa Marekani Donald Trump. Putin aliingia kwanza baada ya mazungumzo mafupi, kisha Trump akaingia akimfuata. Video zilionyesha wakizungumza na kutabasamu wakati gari hilo lilipoondoka kuelekea eneo la mazungumzo ya juu kabisa ya kisiasa. Jarida la New York Times lilielezea hali hiyo kuwa ya kipekee sana kwa viongozi wa mataifa mawili yenye nguvu, lakini wakiwa ni wapinzani kusafiri kwenye gari moja. Wanaume hao walionekana wakizungumza bila wakalimani. Mkutano huo huko Alaska unatarajiwa kushughulikia masuala mbalimbali, hasa mgogoro wa Ukraine, lakini pia uhusiano wa pande mbili kati ya Marekani na Urusi pamoja na miradi ya pamoja ya kiuchumi, kulingana na taarifa ya ikulu ya Urusi ya Kremlin. Ujumbe wa Urusi unajumuisha waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov na mjumbe wa rais katika masuala ya uchumi Kirill Dmitriev, ambaye amekuwa muhimili muhimu katika mchakato wa suluhu ya Ukraine. Timu ya Marekani nayo inajumuisha waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe, mjumbe maalum Steve Witkoff, waziri wa hazina Scott Bessent na waziri wa biashara Howard Lutnick, kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya White House ya Marekani Karoline Leavitt. Hii ni ziara ya 8 ya rais wa Urusi nchini Marekani na ya kwanza katika kipindi cha muongo mmoja. Awali Putin alisafiri Marekani mnamo mwaka wa 2015 kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York, ambapo alifanya mazungumzo na rais wa Marekani wa wakati huo Barack Obama. Huku hayo yakiwa yanajiri huko Alaska, afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik amesema kutengwa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoka kwenye mkutano huo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump ni uthibitisho wa kutokuwa halali kwa kiongozi huyu wa Ukraine. Kama kiongozi wa Ukraine kama anavyojiita Zelensky hakubaliki, hawezi kusaini chochote, alisema Miroshnik ambaye ni balozi maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kuhusu uhalifu wa kivita wa utawala wa Kiev. Awali msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin Dmitry Peskov alisema Moscow inaweka umuhimu mkubwa juu ya nani anasaini makubaliano yoyote ya amani kuhusu Ukraine, akiongeza kuwa lazima yawe sahihi kabisa kutoka mtazamo wa kisheria. Urais wa miaka 5 ya Zelensky ulimalizika rasmi mnamo Mei mwaka 2024, lakini hata hivyo mnamo Disemba mwaka 2023 rais huyo alitangaza kuwa hakuna uchaguzi wa rais au wa wabunge utakaofanyika mradi sheria ya kijeshi bado inaendelea. Awali Putin alisema kwamba Zelensky anaweza kushiriki katika mazungumzo yoyote yanayowezekana na Moscow ikiwa atataka, lakini hana uhalali wa kisheria wa kusaini mkataba wa amani. Urusi inamuona Zelensky hafai kusaini makubaliano ya kimataifa, ikisema mkataba wowote atakaosaini unaweza kuonekana batili baadaye. Kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin ya Urusi, mkutano huo huko Alaska utaanza na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Putin na Trump, yakifuatiwa na kikao cha ujumbe wa Urusi na Marekani.
Putin ameisifu serikali ya Marekani kwa kufanya jitihada za dhati na zenye nguvu za kusitisha mapigano na kwa kushirikiana kuunda masharti ya amani ya muda mrefu kati ya nchi zetu za Ulaya na duniani kwa ujumla. Trump kwa upande wake aliuelezea mkutano huo kama mkutano wa kuchunguza msimamo utakaomsaidia kubaini kama mgogoro wa Ukraine unaweza kutatuliwa. Alisema kuwa ikiwa mazungumzo yataenda vizuri, anaweza kuandaa duru ya pili ya mazungumzo ikiwahusisha Putin pamoja na Zelensky. Tutazidi basi kukujuza kile ambacho kitajiri huko katika mazungumzo hayo kati ya rais huyo wa Urusi pamoja na mwenzake wa Marekani. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe ili usipitwe na update za habari mbalimbali zinazojiri kutokea kila kona ya dunia.